Karibu ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV kwenye kipindi cha Viwanjani leo ambao tunazungumzia soka ya miguu. Na siko mwenyewe ndani ya studio kabisa, nikukaribisha kwanza ikiwa mwandaaji wa kipindi hichi ni mimi Roger Seko Rafael, na nyuma kamera kwa na GBM. Lakini ndani ya studio leo siko mwenyewe, niko na mwenzangu mtangazaji wa kipindi cha soka mjini Uvira ambaye ni bwana Patrick Kigabi Maya, ambaye ni mtangazaji mzuri sana wa mambo ya soka ya miguu, ambao tutakuwa tunazungumza naye kwa kujadiliana kuhusu soka ambayo inaendelea hapa na pale, tukianzia Uvira na tuendelee katika jimbo katika ngazi ya kitaifa na tuendelee katika huko Ulaya ambapo michuano inakuwa ikichezeka huko Premier League, Bundesliga huko Ujerumani, Ufaransa, Uhispania, La Liga hadi Champions League ambapo timu ya Real Madrid ambayo itachuana tariki 1 Juni na timu ya Borussia Dortmund. Na tutamalizia na habari zingine tukiwa ni fupi tu kuhusu habari za tetezi za usajili ambazo zitakuwa ni habari kemkem ambazo tutakuwa tuko nazo ili tukuzungumzie mengi sana. Bila kukawia tu, kila wakati nakuwa nakuomba unajabone kwenye channel yetu ikiwa ni kwenye platform zote YouTube, channel ya YouTube, vile vile TikTok, Facebook, hata vile vile Instagram ya Jabone tu kwenye MWK TV, unakuwa kwanza kupata vitu vyetu vipya. Bila kawia ndani ya kipindi hichi cha kwanza nikaribishe kwanza mwaliko wetu Bwana Kigabi Maya Patrick, karibu ndani ya studio hii.
Asante zaidi ndugu Roger Seko.
Na furahi kabisa tena sana kuona umekubalia wito wetu kwa kushirikiana pamoja nasi katika kipindi cha soka kwa leo.
Ni mimi ndio nastahili kukushukuru kwa maana siku zote tunakuwa tayari kwa ajili ya kusogezana huku na kule. Swali yote ya kuzungumzia soka tunakuwa tayari kabisa.
Asante sana. Na lingine jambo nataka kupongeza kwanza kwa jinsi unavyojituma kama mtangazaji wa soka na kuonesha kiwango kikubwa sana kwa kutangaza habari za soka mjini Uvira. Pongezi sana kwa hilo.
Asante. Asante kwa hiyo.
Na leo katika kipindi cha, ikiwa ni mara yako ya kwanza, na umejisikiaje kwanza ndani ya studio hii?
Kama gisi unavyotanguliza ni mara ya kwanza kufika kunako maeneo hii. Nilikuwa ninaona siku nenda rudi, nyumba inatumika, kazi inafanyika, Roger Seko anafanya kazi, anapush.
Ndiyo.
Unajua hapa kwetu nyumbani tumezoea zaidi ni ile mabitu ya maredio, maana yake mtu anaweza sikia sauti lakini hautaona mtu.
Ndiyo.
Lakini kuja ubunifu ama mradi mkubwa kama na hii ni kitu kingine ambayo ni kizuri zaidi, na mimi kufika yangu hapa ni moja ya kitu cha kupongeza pia kusifia.
Ndiyo. Asante sana. Ndugu mtazamaji, huyu ni Patrick Kigabi Maya, mtangazaji mzuri sana wa kipindi cha soka kwenye radio za hapa mjini Uvira, papo ni nguvu za Uvira. Ikiwa unamsikia, lakini leo mnamuona live ndani ya studio ya MWK TV. Na leo kwanza tuanze habari za soka ya nyumbani. Kwa upande wako, unaweza kwenye asilimia pasenti 100 ya soka ya Uvira, unaweza kuweka kiwango gani kwanza jinsi inavyoendelea?
Kuendelea soka nyumbani kikawaida naweza zungumzia kwamba matimu ziko, lakini kupiga hatua bado hatua haijakuwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Parce que tunapozungumzia hatua tunazungumzia ni ile kutoka sana wachezaji, mchezaji anaanza lipwa, huenda timu bingwa inaanza pata angalau kidogo, mchezaji ambaye anakuwa anacheza ile botini siku inasumbuka nayo.
Ndiyo.
Unamaliza mechi hata chakula kula ukose, uko na mwanamke kumjere inakuwa shida.
Ndiyo.
Me ukitizama hapa kwa tunazungumzia kwamba kuendelea huenda ni ile ya vilabu kuongezeka, lakini ile mafanikio ya wale ambao wanacheza bado tuko na shida leo, masponsa hakuna, tuko na shida pia wachezaji kujielewa hakuna, tuko na shida pia ile matimu kujizamini yao yenyewe hakuna.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Manake ni soka nyumbani ambayo iko na mafanikio mwa kuendelea matimu, lakini kupiga ile hatua mafanikio kwa wale ambao wanajihusisha na ile vitu bado haijakuwa, na ndio maana asilimia 100 kama gisi ulivyosema, ama asilimia percent watu wanasema ni 50% ambayo soka yetu inagandia kwa sasa.
Ndiyo. Asante sana. Na umesema pointi moja muhimu sana ambapo unasema kwamba ni masponsa ambao wanakwama. Je, makampuni zipo hapo Uvira kama Bralima na zingine kampuni ambazo ziko nyingi sana. Upande wako kama mtangazaji wa soka, je, ni timu ndio zinakuwa kama zinakwama ziendelee vile juu sponsor akuje kuzifuatilia sa nyuma ama aje?
Kiuwazi sio matimu ngambo yao, lakini tunakuwa na shida ya kosa watu wa kufanya lobbying manake.
Ndiyo.
Nafasi nyingine ambayo unakuwa unapewa uongozi fulani ya kuongoza kitu, unakuwa na zile maplani, unakuwa na zile miradi ambayo unakuwa unafanya, unakuwa na zile ambition ambayo unakuwa unaambia wale ambao unakuwa na uongozi, tutafanya hivi, tutaenda hivi, tutajenga hivi. Mimi nakia jikuta hapa kwetu ni kwamba wale watu wasemaji wa kutafuta wale ambao watakiwa fanya kila kitu angalau wanakosekana.
Ndiyo.
Na huko wengine mavitu yenye hailombi tu waongozaji wa mavilabu, mais plutôt wale ambao wanakuwa wanaongoza. Kwa hiyo tunakuwa na shida ya kwamba wale ambao wanakuwa wanaongoza matimu kwa mfano ni watu ambao asilimia 80 manake ni watu ambao hawazoei manake vitu vya soka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kama gisi tunaweza kuwa kwa mchuruzi fulani wanakuambia wana tunapungukiwa na mtu ambaye atatudhamini, mtu ambaye atakuwa anatusaidia angalau kidogo tuende tucheze mechi.
Ndiyo.
Kuya Unazoea kwa ya kufanya biashara, lakini ile utamaduni wama ile filosofia ya football wewe kwako hakuna.
Ndiyo.
Maanake mule uko na gérer sasa, uko na gérer tu commerce. Au football iko na zile sheria zake, kuna zile njia zake za kutembelea, na ni moja ya upungufu ambao tunakuwa nayo. Viongozi wengi ni watu ambao kale ka ADN kama kisema kwa sema mkifaransa hawako juu.
Ndiyo.
Tusiendi mbali, tuseme wamoja walichezaka me ile filosofia ya football wama ile kufanya lobbying ingali na upungufu, na ndio maana masponsa tungali na wakosa mpaka sasa.
Asante sana, nashukuru sana kwa hiyo ambayo umesema mengi sana. Na jambo lingine, Uvira kweli tunaendelea kwa hali moja ya soka. Kuna michuano ya Tante ya football ya mjini Uvira ambayo inachezeka kila wakati na timu fulani fulani ambazo ziko nyingi kabisa kama 17 hivi kama sijasahau, na michuano ya wanawake imechezeka hapa hivi punde. Kumezinduliwa rasmi michuano ya wachezaji wenye umri wa miaka chini 17. Kwa upande wako hii ni pas d'avance ya maji?
Ni moja ya kitu ambayo kinakwenda kusaidia kwanza. Juu nitangulize niseme ya kwamba niko msemaji wa ile kitengo ya maandalizi ile michuano ya wachezaji wasiozidisha umri wa miaka 17.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilifanya mwaka moja na karibuni miezi 6 ama miezi 7 ile michuano hayupo, na kwetu tunakuwa tuna division ya kwanza championnat local. Manake wale ambao wanatengwa ama wale ambao waeneza miaka kucheza division ya kwanza wako pembeni, manake nyingine vipaji ambavyo viko pembeni.
Ndiyo.
Sasa nakia jikutanisha hii championnat inakuwa wachezaji wasiozidisha umri wa miaka 17 inapatia fursa pale wale wengine ambao walikuwa wanawekwa pembeni kuonesha ile talanta au ile vipaji yao, na ni moja ya hatua.
Ndiyo.
Ingine kitu ni kwamba itasaidia pia kwetu kuelewa kwamba uzito wa football wa mabazi ya football, juu nisemi msingi ya kesho ya football ya Uvira inajijengea kwa wale watoto.
Ndiyo.
Manake ni moja ya siri ambayo ilikuwa inafichikwa, mimi nakwenda sasa kufichuliwa. Na ndio maana ukitizama katika zile mavilabu ambavyo vinakuwa vinaunda hii michuano ambayo imeanza, ilikuwa ni hapo siku ya Jumamosi tarehe 11, utagundua kwamba kunakuwa zile vilabu ambavyo vinakuwa division ya kwanza, pia wanaunda wale wengine ambao wanakuwa mwaidi set.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana wanaaminia kwamba Roger Seko ambaye yuko division ya kwanza anaweza toka, tunaweza pia kurekipera yule mwingine na anasaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinatupita pembeni na masikio, lakini kwa sasa tushaelewa umuhimu wake, na ndio maana vilabu vingi vya ID set vinapatikana kontrari na zingine miaka ambazo ziliwahi pita.
Pongezi sana, na nimesikia kwamba umesema kwamba wewe ndio msemaji wa kitengo hicho. Pongezi sana tena kwa hatua hiyo kweli, kwa sababu ni maoni mazuri sana na inatakiwa mtu ambaye anaelewa kuhusu soka zaidi.
Asante.
Na kwa sasa kufuatana na hiyo kitengo na kufanya lancement, mmeshakuwa kwa hatua gani?
Ni kwamba lancement imefanyika ni ile siku ya Jumamosi ambapo palikuwa mechi moja na Mungu amesaidia paske imeshuhudiliwa na baadhi ya viongozi hapa kwetu nyumbani.
Ndiyo.
Hotuba tofauti zimefanyika ikiwemo kiongozi wa kinara wa vijana hapa ambayo ni CG ambayo ni Maitre Chako Changu, mwakilishi wa mairie ambaye ni mzee wa service ya sport et loisir mzee Majaliwa ambao alikuwepo hapo.
Changu ndio. Ndiyo.
Hotuba tofauti zimesomewa, mechi ya ufunguzi imeanza, na moja ya kitu ambayo kimepongezewa zaidi ni kwamba tuliweka kamfumo kamoja kakukuwa na support pia wale wachezaji ambao wanakuwa wanafanya kazi kubwa. Mechi ya kwanza mchezaji ambaye amefunga bao ya kwanza ya ufunguzi wa michuano amepata angalau bahasha. Yule pia ambaye ameteuliwa kama mchezaji bora wa mechi amepata pia bahasha fulani, na tukujilimitea hapo, tunaweka mamiradi ambayo zitasaidia kupushwa ama kupromote pia vijana wa wachezaji wasiozidisha umri wa miaka 17.
Ndiyo.
Hiyo tumeelewa hapa kwetu nyumbani tunajiinteresse zaidi na wakubwa, wakati tunasauli kama wadogo nao wanastahili promotion. Project ni nyingi, maana yake kuwazoesha mamaike, kuwapatia zile ma envelope après chaque semaine, kule ambaye atakuwa anajidistinguer kama meilleur joueur.
Ndiyo.
Tunatia pia ile ambayo ni ubunifu mwisho wa msimu, manake itakuwa karibu na mwezi mmoja, ile timu ambayo inaweza teuliwa kuwa timu bora manake ama timu bingwa ikiwa hata na angalau kabasha kamoja, huenda inaweza saidia.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Na yingine jambo nitafuta kuzungumzia kuhusu hayo. Je, ni timu zote zile ambazo zinacheza kwenye michuano ya IFUV zile 17 ambazo zote zinakuwa na wachezaji ambao ni wenye umri ya miaka 17 ama ni timu moja wapo ambazo zimekuwa nominate?
Ni ndogo tukizungumzia zile ambazo zinakuwa mdivision ya kwanza zinakuwa karibuni 4 ama 5 ambazo zimejikuta. Kunakuwa zile zingine ambayo bado zingali zinaundwa.
Ndiyo.
Kunakuwa zile zingine ambazo zilikuwa zinacheza ID7 miaka ambazo zimepita, imeelewa kwamba inabidi tuendelee wa kuwepo kama gisi FC Shishi, wakina FC Twegerane ni matimu ambayo zikowepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuko matimu ambayo ni ma FC Nouvelle Vision, ma FC Avenir ni matimu ambayo bado zingali zinakuja. Kuko FC Kalundu Sport Junior ni timu ambayo iko na wakubwa, iko également na wadogo.
Ndiyo. Na wadu. Ndiyo.
Kulikuwa ile ambayo ni AS Mwangaza Junior, lakini wamekwenda kubadili jina, wametia FC Flamengo, kunakuwa ile ambayo ni Munyago Football Academic Junior, kunakuwa pia ile ambayo ni Maze Football.
Ndiyo. Ndiyo.
Maanake Maze ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwepo mdivision ya kwanza, pia ikabidi waunde wale ambao watakwenda kuwasaidia kama pepiniere. Pia kuna wale ambao ndio miaka yao ya kwanza wanaanza, na kuna wale ambao wamekuwepo imebidi wajirejeshe mara nyingine.
Ndiyo.
Ni zile aina tatu za matimu ambazo zinakuwa zina constitute ile block ya michuano ya ED7.
Na mechi ambayo ilikuwa ya ufunguzi ilikuwa na timu gani na timu gani?
Mechi ya ufunguzi ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa inapambanisha klabu ya FC Kalundu Sport Junior dhidi ya ile ambayo ni ya Kipaji Football Academic, mechi ambayo imemalizika kwa bao 2-2.
2-2, yani nguvu zilikuwa kabisa zenyewe.
Nguvu zilikuwa zenyewe. Ya kupongeza zaidi ni kwamba Kalundu Sport licha ya bao kuwa mbili, lakini zote zimefungiwa na mchezaji mmoja ambaye ni Waziri Bya Mungu, wakati ngambo ingine ni Kipaji Football ambayo imefanyikiwa kupata mchezaji bora wa mechi ambaye alikuwa ni Gentil Bisimwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ni vizuri sana kabisa. Na ni neno gani ambao unaweza kuwa nalo kama shauri kwa wale vijana ambao wanacheza katika michuano ya EG7 ili tupate kuendelea na habari zingine za soka?
Moja kuzungumzia ni kwamba ED7 ukiangalia kikawaida manake ya inji yetu ni wachezaji ambao wangali wadogo, ni wa minere tunawaita hivyo, wa moins de 17 ans.
Ndiyo.
Ile ni moja. Dede tunakuwa na kategori zote hapa kwetu Uvira za aina ya wachezaji, lakini yenye iko pratique mu uwanja. Nafasi nyingine unaweza kutanisha wale ambao wanakuwa wanaita wa poussin, wa minime, wa cadet, wa junior au ambayo ni wa veteran, wa senior. Lakini kwetu ukiangalia tunakuwa tuna wale wa senior.
Ndiyo.
Leo hapa tunakuja na wale wa junior wa ED7. Maana kwa zile zingine branch ambazo tungali tunazivunja ziko chini.
Ndiyo.
Na ukitizama mtu kama angali mtoto mara mingi ni mtu ambaye angali nakunjika kusikia shauri.
Ndiyo.
Na hapa kwetu wachezaji wanakuwa wanalalamikiwa mara mingi, career zao zinakufa kisa kutokusikia shauri. Mchezaji unafaa mechi mbili, wewe unakuwa pombe, mechi mbili, wewe ndio unakuwa special kwa wanamke, mechi mbili wewe unakuwa mkosa adabu wa kwanza, mechi mbili haukamatiki, mechi mbili ufanye mazoezi. Lakini hawa vijana ambao wakielewa kwamba ndio angali wanakuja, inabidi watengeneze njia yao kesho kwa watapitia, wanapaswa wasikie shauri.
Ndiyo.
Dede wasijichangi changi na wale ambao wanaona wazi wasaidia vitu katika career yao. Ya tatu ni kwamba mazoezi iwe kama gisi Biblia yao ya kila siku kwa wale ambao ni Wakristo na Kora kwa wale ambao ni wa Islam.
Ndiyo. Waislamu.
Huenda ni moja ya kitu ambayo inaweza wasaidia pia. Ni wale pia watu ambao wanastahili wenye biko na background nzuri juu ya vitu ya football kusogelea wale wa vijana inaweza saidia zaidi.
Ndiyo. Asante sana kabisa, nashukuru. Huenda ndugu mtazamaji, umesikia mengi sana kuhusu michuano ya EG7 ambayo ni evolution mzuri sana kwa championnat ya Uvira kabisa. Wachezaji wenye umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 17 ambao wanacheza hapa mjini Uvira. Ili tuone na pointi nyingine ambayo ni kuhusu mechi ya deuxième edition préliminaire ya Coupe du Congo. Mechi ambazo zinakuwa zikipangiliwa hivi na kule. Kwa upande wako unaona je, kufuatana na kalenda ambayo imetoka mwenzangu Kigabi Maya, je, timu hizi ambazo zimewekwa pale zinastahili ama kuko mojawapo ambazo zingetakiwa kuwekwa lakini kuna tatizo mojawapo zimetokea?
Acha tukumbushe kwamba hiyo edition ya 58 ya kombe ya DRC ni kwamba ni kitu ambayo baadhi ya mavilabu ilikuwa vinasema kwamba huenda sama itachezeka, huenda sama forma ambayo inawekewa, huenda itaridhisha, lakini ukitizama kitu kimoja ambayo kimeonekana kwamba kinaweza kuleta matumaini kwa watu ni kwamba kulikuwa ile heterogeneité ya mavilabu, maana yake kuko wale ambao wanakuwa wanacheza playoff ya Ligue 1, kwa wale ambao wanakuwa wanacheza mu machampionnat zao, kwa wale ambao walikuwa wanacheza ima play down, kuko wale pia ambao walikuwa wanacheza Ligue 2 wanajikuta katika ile mavikosi ama zile makundi ambazo watacheza ile michuano.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini kitu ambacho kinakuwa kinaleta hofu ama dukuduku kwa wapenzi wengi ni kwamba ni muda ambao unaonekana kwanza kuwa mdogo dede, matimu zinakuwa zinalia ile pesa ambayo inakuwa shida, na usi kitu ya tatu ni kwamba ni zile ndege ambazo zinaonekana kuleta tatizo kwa sasa katika nchi ya DRC juu ya usafiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukajikuta ulijikuta na timu ambayo uende iko mzone fulani, il faudrait ndege ikuwe juu utoke hapa uende kule. Miongoni ya vile vitu ni vitu ambavyo vinakuwa vinaleta shida, lakini DRC inalazimika zaidi kushuhudia ile michuano kwa maana bingwa ule anakuwa na participer mwa ile makupa africaine ambayo ni Confederation Cup, na huenda inaweza kusaidia mara nyingine.
Ndiyo.
Tusubiri tuone, tusubiri tuone, kwa maana mavilabu vingi vimejitokeza, huenda inaweza kusaidia mara nyingine.
Asante sana. Na kuna katika kalenda ambayo imechapishwa kuna timu ya TP Mazembe ambayo ikwemo ndani na mechi, ukiangalia mechi ya kwanza tariki 22 ni AS Fanja dhidi ya SB Club, na timu ya TP Mazembe kupitia huyu ambaye ni msemaji Frederick Kitenge amesema kwamba timu ya TP Mazembe imecheza sana Na ukiangalia hata kwenye mechi za Linafoot imecheza sana na mechi za Confederation ya CAF barani Afrika imecheza sana. Inatokea wachezaji wake wapumzike sasa kwa muda huu, wacheze tena mechi hii ya 58e edition ya Coupe du Congo. Kwa upande wako hii inakuwa ni jambo ya kuridhisha ama ni kuonesha kwamba ile timu inaanza dharau matimu zingine?
Ngambo moja ni amateurisme ambayo inakuwa inafanyika na viongozi wa Linafoot, tuseme commission ambayo ni ya Conor. Juu kitizama timu ya TP Mazembe Englebert bado angali natoka kucheza demi final ya Champions League ya Afrika dhidi ya klabu ya Al Ahly ambao wameondoka kitofauti na ile walikuwa deja na 4 match ambazo zilikuwa ni za retard, na ile mechi ine walistahili wazicheze mu intervalle ya 11 jours, kitu ambacho kilikuwa kigumu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza walimaliza mechi yao hapa ya jana juzi dhidi ya Van Club ambao wamepata ushindi. Na ukitizama kalenda mpaka sasa ingali ndefu, Coupe du Congo ambao wanajikuta muayo.
Ndiyo.
Frederic Kitenge Kikumba yeye ambaye ni manager, kwa kweli anakuwa anazungumuza. Ukitizama kalenda ya DRC siku nenda rudi inakuwa inapangiwa katika hali ya amateurisme. Manake unaweza na timu iko na mechi leo, wanam acha interval ya siku moja, mechi nyingine ya kufuatisha wanampatia bila kuangalia kwamba wachezaji wanaweza kuchoka, kunaweza kuwa mablesi, kunaweza kuwa maformalite administrative ambazo zinaweza fanyika, kunaweza kuwa zile maharakati za kutoka hapa kwenda kule, reconnaissance du terrain inaweza fanyika, mais vile vitu vyote havifanyiki.
Nyingine ya kufuatia.
Ni mavitu ambayo vinakuwa vinazoeleka, na ndio maana ukisikia wengine pale kusema Linafoot, mara nyingine wanakuwa wanasema Linafoot kufuatana na ule makosa makosa ambayo unakuwa unafanyika, maana ni amateurisme ambayo inakuwa inawekwa mbele.
Ndiyo. Ukiangalia hata hivyo kuna mechi ambayo Mazembe ilitaka kucheza na timu moja, lakini ile timu ikasema kwamba ikaandika kibarua kwa FECOFA kwamba wangetakiwa wapumzike kwanza. Lakini TP Mazembe ikasema hatuwezi tukairisha hii mechi. Kama tutairisha maana ile timu ilikuwa suspended kufuatana na jinsi, kwa sababu kalenda ilikuwa imeshachapishwa mechi itacheza tariki fulani, lakini mnasema kwamba mnachoka, mnatakiwa mtacheza. Lakini ukiangalia TP Mazembe ilipita hatua nyingi sana. Na upande mwingine, kwa upande wangu naweza ona kama TP Mazembe inaweza kuwa na raison ya kusema vile.
Ukikumbuka hapa jana timu ya Dauphin Noir ya Goma ilikuwa inapangiliwa kucheza mechi na timu ya AS Maniema Union, watoke Goma wajielekeze paka ngambo ya Kindu, lakini bahati mbaya pia jikuta kwamba kunakuwa tatizo ya ndege ile Airways, company Airways ambayo CCA ambayo ilikuwa na tatizo, ikasemekana kwamba wao itafanya usafiri itakuwa ni kesho mardi, wakati mechi ilikuwa inapashwa kupigwa jana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaandika kibarua mais AS Maniema Union ikasema sisi tuko tayari tu kujichezea, wakuja siku hiyo sisi tutacheza, ikabidi wapigwe forfait wakakosekana.
Ndiyo.
Ukikumbuka timu ya Van Club, timu ya Mazembe samani waliwahi pia kupata moja ya pendekezo kufuatana na tatizo tu ya ndege, akasema hapana, sisi hatuwezi jali vile kucheza tutacheza. Ukikumbuka pia kuna kuwa mechi ambayo inakuwa inapangwa kati ya Maniema Union na timu ya Van Club ambayo ingepashwa pigwa tariki 19 ya huyu mwezi, lakini kiwanja de Martyrs inakodeshwa na kutakuwa msanii mmoja wa vitu vya injili ambaye atafanizia kazi mpaka saa hizi fasi ambayo watapeleka mechi ama siku ambayo mechi zitachezekana, nasikia Tata Rafael ndio nakamatiwa.
Ndiyo. Ndiyo, injili ya Moise Mbiye, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Timu ya Maniema Union ambayo alisema tulikuwa nda deja mechi mais wanafikia wanaiarisha uwanja ambao tulikuwa tunaona rais. Maana ukitizama vitu ambavyo inakuwa inafanyika katika nchi ya DRC, wakati mmoja wanasema kwamba mtoto anakuwa anatembea kufuatana na gisi baba anakuwa anamuongoza maana yake.
Na nisikukate kidogo kufuatana na hiyo ambayo inakuwa kichezeka na maconcert ambazo wanafanyia kwenye uwanja wa De Martyrs, inakuwa bado ni jambo ambalo haliko la kuridhisha. Na ukiangalia hata ile document ambayo ni ya FIFA kuhusu kuhomologue stade imesha expire tangu tariki 31 mwezi wa 3. Na ile je, upande mwingine inaweza kuwa kama vile gumzo ya kukamisha timu ya leo upande kucheza mechi yake katika uwanja wa De Martyrs.
Ni kwamba tunakuwa na moja ya shida ambayo hatuzoei kuapprendre kwa ile mafaa ama zile makosa ambayo tunakuwa tunafanya.
Ndiyo.
Unakumbuka tumewahi pata derogation juu ya kuchezea baadhi ya mamechi mule Stade des Martyrs, ya kusemekana kwamba uwanja answa uko homologué contraire na ile kuko maeta ambayo iko bien, pelouse synthétique ambayo iko hazikuwa sawa, zile matoilette zinageuziwa kama gisi zinakuwa tu mafasi za soko hivyo.
Na infrastructure zilikuwa sawa.
Contraire na ile Fally Ipupa alikuwa na concert mule, vitu vikaharibika mwa ile kipindi ya tukwa mwa derogation, akasemekana kwamba tunaweza fikia tunakosa uwanja. Leo tuko tunatarajia kucheza michuano ya mchujo wa kombe la dunia ambao tuko na mechi mbili inafuatisha Senegal na wale ambao ni Watogole, mechi mbili.
Ndiyo. Na Togo ndiyo, ndiyo.
Na ukitizama leo mechi ambazo zilikuwa zinapangwa kupigwa mule zinatiliwa pembeni, inabidi concert ya msanii ikamate nafasi,
Ndiyo, tarehe 19 mwezi Mbiye, ndiyo.
kalenda ivunjwe. Ukitizama kwamba mara nyingi kwetu tunakuwa ndio ile nilisema kwamba amateurisme inakuwa mbele, si kama wale ambao wanakuwa wanatuongoza hawakucheza kama waelewi vitu ya football no, lakini kukosa professionalisme mwa ile kufere yao inakuwa inatupelekea mara nyingine tuko tunajikuta mwa ile shida. Wakinua wengi wama wakongole wengi ambao wanapenda washuhudie timu ya taifa hapo uwanjani, itabidi swate watoke waende swate Uwanja ambao utakwenda kubalika baadaye.
Ndiyo.
Mpaka saizi inasemekana kwamba kuyakuwa certificat ambayo ishatoshewa yenye iko officiel juu ile mechi ipokelewe mule, manake ni ile tu maana kuongozewa katika hali ambayo inakuwa na ile amateurisme mbele.
Ndiyo. Na tukiachana habari za mechi ya Coupe du Congo, timu ya Leopard ya DRC inatakiwa kujiandaa katika mwezi wa 5, na kufuatana na habari zilizotolewa na mitandao ya kijamii na katika akaunti yake huyu ambaye ni mkufunzi Mfaransa Sebastien Desabre kwamba tariki 20 le 20 Mai inaweza kuwa ni tarehe ambayo atatoa rasmi wachezaji ambao watacheza katika michuano ambayo tunapangiliwa kucheza tarehe mwezi wa 6 hivyo. Na ukiangalia kuna habari ambazo zilikuwa zikitembea kwamba mchezaji huyu Axel Tuanzebe pamoja na Aaron Wan-Bissaka walikuwa wameshajikamatia nafasi yao kwamba wamebadilisha nationality kwamba atachezea Uingereza, lakini wamekuwa kama wamepigwa kisogo, ndio wameonekana kurudia huku na mitandao zimoja kwa tukana kwa tusi. Upande wako ni shauri gani kama vile mwenzangu mtangazaji wa kipindi cha soka unaweza kutulia kwa wale ni mafans ambao wanapenda wachezaji wa Leopard, lakini wanaonyesha wanakuwa na maneno mabaya ambao wanakuwa wakitupia wachezaji ambao ni Wakongomani?
Kiwazi ni kwamba moja wa wachezaji ambao washatatiza ama washasumbua zaidi ule ambaye ni DTN ama directeur technique wa equipe nationale ambaye ni Dodo Landu, ni kunakuwa Wan Bissaka, manake miaka nenda rudi, wa selectionnaire ambao wanakuwa wanakuja timu ya taifa mara nyingi wanakuwa wanamsogelea zaidi katika hali ya kuangalia namna gani wanaweza kumtongoza, kama Kiswahili yetu inakuwa inasema, ajiunge na timu ya taifa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati Florent Ibenge alikuwepo hapo, mazungumzo imefanyika. Huyu ambaye ni Sengi Biemba wakati alikuwepo, mazungumzo imefanyika. Sebastien Desabre anakuja, ilibidi akamate ndege ajielekeze paka Uingereza ili aendeshe maongezi na Wan Bissaka. Inasemekana kwamba kuna kwa kale kamwangaza ambao kameonekana, lakini paka saizi bado hayaonesha uwazi kama atajiunga na timu ya taifa ama hapana.
Ndiyo.
Lakini shime zaidi ni kwa huyu ambaye ni Axel Tuanzebe. Axel Tuanzebe ambaye anakuwa anacheza, anakuwa anachezea hapo Uingereza, ambapo ameonyesha wazi ya kwamba atajiunga na timu ya taifa ya DRC.
Ndiyo.
Na ukitizama hata kwa kucelebrate yao ile kupanda division, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anavalia bendera ya timu ya taifa ya DRC, ya DRC answa, na ni kitu moja ambacho kimeonyesha kwamba huyu jamaa licha ya kuwa mtu ambaye alikuwa anajitenga, lakini ni mtu ambaye anakuwa na ile upendo wa timu ya taifa.
Ndiyo ya Kongo. Ndiyo.
Kitu ambacho tunaweza kukubaliana zaidi na wapenzi ambao wanakuwa wanapenda timu ya taifa ya DRC ni kwamba nation wa mainji inakuwa inachezewa na ule ambaye anakuwa na nia. Juu tunakuwa tunapata shida, ukitizama miaka ambayo zimepita tulikuwa tunapata shida.
Ndiyo.
Ukisikia wanaanza ita kikosi ya wakongomani ambao watakwenda kujiunga na timu ya taifa, ulikuwa unasema hata La Roja wama hata Seleção tunaweza kuiangusha.
Ndiyo. Ndiyo.
Me wakifika unaangalia hali ambayo uko wanacheza, unasema eri hata nikamata wachezaji wa nyumbani njoo wacheze kuliko wale wa binationaux.
Ndiyo.
Na ilikuwa napelekea ni kwamba mnaleta watu ambao jina wa makazi ambao wanakuwa wanaifanya kule ni kubwa, lakini wanapojikuta katika inji yao hakuna ile kujituma, hakuna ile kumwie mayo, hakuna ile ambayo tunaweza sema kwamba volonté ya kuya ulionyesha, me volonté ya kuichezea hakuna.
Ndiyo.
Na ndio maana kwa tizama kupigwa kwetu ilikuwa inakuwa ni urahisi, lakini kukuya na mtu ambaye anastahili asaidie timu ya taifa ni yule ambaye anastahili ajidone.
Ndiyo.
DMX Sebastien Desabre amekuwepo, ni mmoja wa selectionnaire ambao tunaweza sifia muda mdogo, lakini aishafanya takimu ambayo zinakuwa ng'ambo moja zinasema kwamba akifanya muda nyingi huenda timu ya taifa ya DRC inaweza sogea mbele.
Ndiyo.
Ye mwenyewe ni manager wa timu, ye mwenyewe ni selectionnaire, ye mwenyewe anakuwa anatoka enda tongoza wachezaji, anakuwa anajikaza anafanya muda nyingi zaidi iko katika timu ya taifa ya DRC, tena iko DRC penyewe anakuwa anashiriki na matimu zetu za hapa. Ukitizama sasa alikuwa anaenda Misri, timu ya TP Mazembe walipopoteza dhidi ya Al Ahly, alikuwa msafara, alielekea huko.
Ndiyo. Ndiyo.
Anakuwa anaongea vizuri na wachezaji, ye mwenyewe anakuwa miongoni ya wale watu ambao wanakuwa wanasaidia pia wale wa binational, wale wa professionnel waelewe utamaduni wa DRC. L'hymne national ya DRC anakuwa anaimba, anakuwa pia anaambia wale wachezaji wa Kongomani wakati zimoja wanakuwa wanakuja wanafuata zile promenade katika nchi ya DRC.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana ni moja ya kitu ambayo tunaweza sema kwamba tunakuwa tuna msaada mkubwa kumpata Sebastien Desabre, lakini wale ambao tunastahili wakuje kusaidia timu ya taifa ya DRC ni wale ambao wanakuwa na upendo, wanakuwa na ile nia, wanakuwa pia na ile jukumu ya kusema ninakuja, ninastahili nisaidie mia kwa mia kama sisi nakuwa nasaidia kilabu yangu ambayo inakuwa naichezea yako barani Ulaya ama miongoni nafasi ambayo wanajikuta wako ndani.
Na yengine nitafuta kuongezea hapo, kuna wakati mwingine hata Sebastien Desabre alikuwa anafuata mechi ambazo ikichezeka Premier League huko Brentford ambaye anachezea mchezaji huyu Yoane Wissa na zingine kama hizo za Man United ambaye anachezea mchezaji Aaron Wan-Bissaka na wengine wachezaji. Hata vile vile kufuata timu yake huyu ambayo ya huyu Meschack Elia na zingine timu fulani. Alikuwa akifuatilia kila mchezaji. Na yengine upande wangu niliona mchango mkubwa ambao ameileta ndani ya timu ya Leopard ni ile kufanya mastage.
Ile stage inakuwa inaonyesha kwamba ni kazi mojawapo ambayo anaifanya ilikuwa kama vile development ambayo yenyewe wengine wa selection wao wanaifanya. Ukiangalia wakati anafanya hiyo stage inakuwa inaonyesha kwamba mchezaji anatakiwa ajue mwenzake anatakiwa anacheza aje na mgulu gani. Uangalie wakati amewasili hapa, au yeye kiongozi mkufunzi huyu Sebastien Desabre, timu ya Leopard imekuwa nafasi ya 4. Nafasi ambayo tulikuwa tunategemea kwa sasa. Na ingecheza vizuri hata final ingefika kwenye final ya michuano ya AFCON ambayo ichezeka huko Cote d'Ivoire. Ni upande mwingine kama jambo mimi ningesema kwamba ingetakiwa mastage ziwe nyingi. Hata kama unakutanisha wachezaji wengine wanakataa watafanya mastage, lakini upande mwingine mimi naona upande wangu kama inakuwa inachangia vile vile.
Tulikuwa na Hector Raoul Cooper, tumepigwa na timu ambayo imefika nyuma DRC, D wamekuja wa NA lakini wakatutandika.
Ndiyo.
Mechi mbili za mwanzo manake avant tuyaelekea kunako mashindano ya AFCON tumetandikwa manake mapema mapema na matumaini ilikuwa ishatoka.
Ndiyo.
Sebastien Desabre anakamata timu ya taifa, miongoni ya zile mikataba ambayo alifanya akukukua ile ya kutupeleka kucheza AFCON ambayo ilikuwa katika nchi ya Ivory Coast, mais plutôt kulikuwa ile mkataba atusaidie tufuzu mnamo mashindano ya kombe la dunia, lakini uzoefu ama kukazi ambayo amefanya imemfanyikisha tumecheza AFCON ambayo ilikuwa kunako nje ya Ivory Coast, tumechukua nafasi ya 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitofauti na ile ni kwamba ninakuwa nazungumza kwamba Sebastien Desabre haiko tu mtu ambaye tunaweza sema kwamba ni wa kutokea nje juu tusimpatile samani, lakini mkongomani si tu yule ambaye amezaliwa Kongo, lakini yule ambaye anakuwa na upendo ama yule ambaye anakuwa anasaidia Kongo ni mkongomani pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Desabre anakubali kuwa anatoka huku anaenda kule kufata hata mamechi ili juu asaidie timu ya taifa ya DRC.
Ndiyo.
Shida ni kwamba stage ambayo ilistahili kufanyika mu interval ya mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 kufanyika, kisa waziri wa michezo ambaye ni Kabulo Mwana Kabulo ameonyesha wazi ya kwamba wamempatia ile budget ambayo ni nyuma zaidi na haikuwezekana wafinanse ile stage na ikabidi stage isifanyiki.
Ndiyo.
Ni moja ya shida ambayo huenda tunaweza pata leo.
Ndiyo.
Tuko na baadhi ya wachezaji ambao wanaumia muda kidogo wa kucheza mashindano ya kufuzu katika kombe la dunia, wamoja wanaumia.
Ndiyo.
Kuko baadhi ya wachezaji ambao ingibidi waanzie mustage ili waoneshe wazi wakongomani ya kwamba wamejiunga na timu ya taifa, mistage haikufanyika. Ile ni moja ya shida ambayo tunakuwa nayo, lakini acha tusubirie Mungu akisaidia wachezaji ambao tunakuwa nao wakwe katika fomu ambayo tuliwashuhudia, wenda wengine wapandishe level, majeraha ipunguke kama gisi hii ambayo inamkumba huyo ambaye ni Cedric Bakambu Bakagol, wenda wakwe mfomu kama gisi ambayo anakuwa nayo ambaye ni Yoane Wissa, wenda tunaweza shuhudia kombe la dunia ambayo ni nzuri, ma eliminatoire dhidi ya Senegal na dhidi ya Togo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hizi day match tunaweza kushuhudia kwa uzuri.
Na ukiangalia hata mchezaji huyu wa Yoane Wissa ambaye ni mchezaji, ukiangalia ni mchezaji mkongomani ambaye anachezea kwa Premier League ambaye anakuwa na magoli mengi sana kuliko wachezaji wengine wote. Na ukiangalia list ya wachezaji ambao kweli ikiwa kama wataletwa Kongo, sidhani kwamba Kongo inaweza kuwa timu ambayo ni ndogo. Huenda ni ile tu kwa sababu wachezaji hawachezi kama vile ulivyosema hapo, hawachezi jinsi wanatakiwa kujituma kwa kuchezea timu ya Leopard. Ukiangalia wachezaji kama vile Stephy Mavididi, Aaron Wan Bissaka, Samuel Essende, kwa Metinho, wachezaji wengi sana ambao hata ukiangalia Metinho ni mchezaji mdogo sana ambaye alikuwa akichezea maklabu za huko Brazil, akakuwa kuchezea wachezaji wa Leopard chini ya umri, lakini alikuwa mchezaji ambaye anacheza vizuri sana. Ni liste kubwa sana ambayo hata ukiangalia kwenye magolikipa bakina Dimitri Bertaud, ba Timothy Fayulu, wakina Siadi Bagio, hata kama alikuwa akicheza vizuri ndani ya timu ya TP Mazembe, magolikipa ambao wanakuwa wakifanya vizuri sana. Uangalia milieu de terrain wote kwa wakina nani, wakina Theo Bongonda, Theo Messi na wengine wachezaji ambao wakina nani, wakina nadhani ni wachezaji ambao wako wengi sana ambao list iko mrefu sana ambao wachezaji wanaweza kufanya vizuri. Je, hiyo tatizo inaweza kujirepete kama kwa sababu hatukufanya stage ama inatakiwa tena kujiandaa kwa kasi kabisa mwenzangu?
Mimi nawaza Claude Leroy aliwahi zungumza kwamba cerveau ya Afrika kwa wachezaji ni DRC, na wakiwekeza kuleta wale ambao wako nje wawalete waandae pamoja, inaweza kuwa impeccable.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo ambaye ni president wa Fegafoot ama Federation Camerounaise de Football ambaye ni Samuel Eto'o, yeye aliwahi zungumza kwamba base yote ya Afrika inajijengea katika nchi ya DRC.
Ndiyo.
Maana utaona ni kiasi gani DRC hata wale ambao wanakuwa nje wanakuwa wanaelewa uzito ama ukubwa ambao DRC inakuwa nayo. Leo Wan Bissaka anavunja rekodi ambayo yeye mwenyewe alikuwa bado hajawahi ivunja katika Premier League 11B, ni kitu ambayo kilikuwa bado hakijawahi tokea kwake, wakati Mu toute compétition confondue mu carrière yake anachezea kwa Premier League kuna 25 bi kwa leo, maana ni moja ya kitu ambayo ni kikubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kia kuomba ni kwamba leo tuko na baadhi ya wachezaji ambao wako na majina lakini bado hawajahalalishwa, hawakuwa official katika timu ya taifa ya DRC, na ni processus pia ambayo inahitajika, na tunasema tunamleta leo na leo leo tunaanza cheza kwetu, tunafahamia vitu vinakuwaka, mnasema mlalalisha mtu lakini inakamata pia muda juu akubalike wama aanze kucheza, lakini acha tungoe kikosi ambayo tunakuwa nayo ni kizuri, ni ile tu mablessure stokei, muda pia wa kucheza ikuwepo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Leo mule iko napewa muda leo Mtusami c'est vrai que Nantes nakuwa namtia nje, lakini wakati mmoja anakuwa anampatia muda wa kucheza. Leo kijana mdogo ambaye ni Elia Meshak incontournable, manake Young Boys, maana tunaweza chunga tuone Chancel Mbemba leo impeccable na timu yake ya Olympique de Marseille.
Marseille, ndio.
Maana tunaweza chunga tuone kipi ambacho kitakwenda kufanyika, lakini tunaamini kwamba kikosi kitakuwa nzuri kama maandalizi taanza mapema, kwa maana stage ya kufanyika.
Ndio. Na ingine habari kuhusu hayo kwa kumalizia, ni neno gani ambazo ukatolea mafans tupate kumalizia habari za soka ya DRC? Tuende na habari fupi ambazo tutakuwa tukiongelea kuhusu michuano ya huko Europa. Unaweza ukatoa neno gani kama shauri kwa wale ambao ni mafans walio pale? Tusubiri jambo gani ama tusubiri mechi ndio utaona matokeo?
Kia kusubiria ni kwamba tutakuwa mbele ya nation mbili ambazo ziko nzito.
Ndio.
Ukienda kijina uenda Togo naweza mtia pembeni, lakini Senegal hawezi mtia pembeni. Miongoni ya top 5 ya timu kubwa barani Afrika, timu za taifa hawezi tia Senegal.
Ndio.
Juu ukitizama wachezaji wake ukianza mbele paka nyuma, wote ni wachezaji ambao biko mu niveau kubwa manake.
Ndio.
Togo également ni timu ambayo bado ingali timu ya taifa ambayo bado ingali inawaka inapanda zaidi. Tulifahamia wakati ya wakina Adebayor wakati ambazo zimepita, lakini kwa saizi ukitizama ni Togo ambayo inakuwa inajijengea mazingira ya baadhi ya wachezaji ambao bado angali wanakuja na baadhi yao wanakuwa wanafanya kazi kubwa nje. Kitu kia kuomba ni kwamba ni matumaini wamwekee Sebastien Desabre na apate muda pia wachezaji kufika mapema, waandae ile muda kama itakuwa ni ya wiki moja kama ni ya wiki mbili, waifanye pamoja.
Ndio.
Huenda tunaweza tegemea DRC ambayo haita decevoir kama gisi miaka ambayo zimepita. Watu walikuwa wanasema kwamba unaenda fuata mechi ya DRC kama ulienda ukuli fo jikaza unaenda na kula, lakini tumeshuhudia AFCON, c'est vrai que wanaweza kusunda, lakini kuna kwa matumaini hata kufunga mechi.
Ndio. Ndio.
Maana kuko DRC ambayo ishabadili hata ka form kadogo ama ile hali ya kuwa leo wanaweza gawa, kesho wanafunga, kesho wanafunga. Iko tu ile DRC ya tunagawa leo, tunagawa leo, tunagawa leo, ni DRC ambayo inakuwa na form ambayo iko tofauti.
Okay. Ukiangalia hata imepiga hata timu ya Misri ambao ni baada ya miaka 50 na zaidi hivi.
Okay.
Na ndugu mtazamaji, tariki 6 mwezi wa 6 mwaka 2024 timu ya DRC Leopard ambayo inaongozwa na mkufunzi Sebastien Desabre itacheza dhidi ya Senegal, na tarehe 9 yani le 9 Juin 2023 ni dhidi ya Togo. Ndio timu mojawapo ambazo mbili kwanza mwezi wa 6 ambazo zitakuwa kicheza kwenye michuano ya eliminatoire ya Coupe du Monde 2026. Na tukimalizia na habari hizo, twende na habari za huko Ulaya. Kuhusu habari ambazo tutakuwa tukizungumzia huko Ulaya ni kuhusu kwanza habari ambazo ziko moto moto za mchezaji Kylian Mbappe ambaye baada ya mechi ambayo ilimalizika jana dhidi ya Toulouse ambayo ilitandika timu ya Paris Saint-Germain bao 3-1, bao ambalo lilijazwa na mchezaji Kylian Mbappe na akaaga kwa kutoka ndani ya timu ya Paris Saint-Germain na kujielekeza ndani ya na habari zilizopo kufuatana na Mercato kwamba ataelekea ndani ya timu ya Real Madrid. Na nikiwa na mwenzangu bwana Patrick Gabi Maya, je, ni wakati ambao unafaa kweli Kylian Mbappe kuelekea ndani ya Real Madrid? Kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao wanakaza ndani ya Real Madrid.
Ninawaza kwamba amekawa zaidi kuondoka katika klabu ya Paris Saint-Germain.
Ndiyo.
Juu nakumbuka depuis atoke katika klabu ya Monaco kujielekeza katika klabu ya Paris Saint-Germain, Real Madrid ilikuwa ishaanza muwinda.
Ndiyo.
Wakati ya Zinedine Zidane, Real Madrid ilikuwa iko inamkimbizana naye. Anafanya miaka 7 yuko katika klabu ya Paris Saint-Germain, na ukitizama baada ya msimu nyingine Real Madrid ilikuwa tunajitokeza kwenda mtafuta kupitia Florentino Perez, na ukitizama miaka mbili ambayo zinapita hapa, ilibidi mavikao na vikao, wafalme wa Katari wakuje, rais wa nje ya Ufaransa aingilie kati, wale ambao walikuwa wakufunzi waingilie kati ili kuangalia namna gani watamubakiza.
Ndiyo.
Nikisema kama ni muda muafaka kwake, huenda saa moja angekuja mwaka jana ama mwaka juzi, huenda saa moja fasi ambayo anakuwa nayo kwa sasa Jude Victor William Bellingham, huenda kama yeye ndio iko nayo, na huenda kama gisi ile monopole ambayo iko nayo Vinicius Junior, huenda kama gisi yeye ndio iko nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nakumbuka CR7 wama Cristiano Ronaldo alipoondoka, wengi walisema kwamba Kylian Mbappe akikuja huenda yeye anaweza kuwa mbadala wa Cristiano Ronaldo, miaka baki.
Ronaldo, ndiyo.
Leo ukitizama Real Madrid inakuwa karibuni na wachezaji watatu ambao unaweza wazungumzia, unasema kwamba wanaendana mwale standard ya ule ambaye ni Kylian Mbappe.
Ndiyo.
Ukisema Vini, Ukisema huyo ambaye ni Bellingham, ukisema huenda hata Rodrigo, unasema kwamba ni ile standard wa kina Kylian Mbappe. Kukuja yake ni kitu ambayo kitasaidia ama kitaongoza, lakini anakuja katika mazingira ambayo kwa sasa kuwa ngumu, manake kujitoa leo inakuwa kusema kwamba huyu ambaye ni Modric ametangaza wazi ya kwamba ataondoka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Leo wanakuwa na kazi, eske ni Rodrigo ndio watakuwa wanatia pembeni, eske ni Vini ndio watakuwa wanatia pembeni wakati zimoja, eske ni Bellingham ndio watamrudisha nyuma?
Ndiyo.
Maana kunakuwa zile dukuduku ambazo zinakuwa zinajizalazala. Wenda angekujaka mwaka jana, wenda sama Bellingham wangitiaka option ya kumkamata, lakini kukuja yake atakuya kupambana na ingine challenge.
Ndiyo.
Kazi yake itakwenda kumsaidia na wenda apexe, lakini acha tusubirie tuone nini atakwenda kufanya. Ikihalalishwa, inasemekana kwamba juste baada ya Real Madrid kucheza finali yake itakuwa mwezi Juni, itakuwa ni tariki 1 hapo Wembley. Wenda baada ya ile final ndio mara moja atakwenda ku officialiser manake transfer yake, lakini tuchunge tuone.
Na ukiangalia hata kuhusu hata timu ya Real Madrid hapa juzi wamecheza na zidi ya Granada. Ukiangalia Real Madrid piga bao 4-0, ambazo ukiangalia wachezaji hata wale ambao walikuwa hawategemei kwamba wanaweza fanya vizuri, lakini wakafanya, wakina Brahimi, wakina Fran Garcia, wachezaji ambao walicheza kabisa, wa Guler, wachezaji ambao ukweli wanakuwa wakiwekwa benchi, lakini walifanya vizuri na kutetea timu ya Real Madrid. Bao 4-0 ilikuwa ni kiwango ambacho tena kapigwa ndani ya uwanja wake timu ya Granada, na ili inakuwa inaonyesha kwamba timu ya Real Madrid inakuwa ikipanda kiwango. Na kuhusu hayo, tukitoka kidogo tu kwa Real Madrid, je, timu ya FC Barcelona tu, kwa sababu ni timu ambazo zinapatikana katika nchi moja ya Uhispania. Timu ya FC Barcelona kwa upande wako na wale ambao ni mashabiki wa Barcelona ambao wanazidi kujipa moyo kwamba hata kama walipigwa na Paris Saint-Germain katika michuano ya Champions League, je, wategemee kwamba kweli inaweza kajinoa vizuri? Na wakati kuna habari zingine ambazo zilisemeka kwamba mkufunzi huyu ambaye ni Xavi anaweza kaendelea na timu ya FC Barcelona, na ukiangalia inakuwa inachezea kipigo kila wakati kila wakati kila wakati. Je, msimu huu tutegemee kwamba Barcelona itakuwa inaendelea hivi hivi kweli?
Msimu huu unaisha hivi kwa timu ya Barcelona.
Ndiyo.
Leo wanaanza kupigana pigana, maana kutizama kwamba wanaweza maliza nafasi ya pili mnivo ya La Liga.
Ndiyo.
Leo yuko na mechi mida saa 3 za usiku dhidi ya Real Sociedad, watakuwa hapo nyumbani kwao kunako ile uwanja wao wa Stadio Olympiacos Campus ambao watakuwa wanachezea kwa mechi dhidi ya Real Sociedad. Maanake kufanya faux pas ya klabu ya Girona ambayo iko ya pili kwa sasa itamsaidia Barcelona ipate ushindi juu impite pointi moja timu ya Girona, na ile wakishindwa kuchukua nafasi ya pili watapoteza karibuni milioni 7 za mayuro, na ile itakuwa ni upungufu tosha ambayo Barcelona kuwa nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
C'est vrai que Barcelona ni timu ambayo Xavi ni miongoni mwa legend kwa kucheza, amefanizia kazi kubwa timu ya Barcelona, amekuwa ngambo za Arabie Saoudite kwa amefanya kazi kubwa, lakini kuja katika timu ya Barcelona ni kama gisi kuko eskalia ambayo amevunja, maana yake hakuitembelea na imeshuhudiwa juu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiangalia kalibu ama niveau ambayo Barcelona iko mwayo na gisi Xavi anakuwa naibeba inakuwa tofauti. Umeshuhudia Champions League wamefanya kazi kubwa dhidi ya Paris Saint-Germain mechi ya awali, mechi ya marudio umeshuhudia wewe mwenyewe.
Ndiyo.
D'ailleurs asilimia 80 ya kichapo ya Barcelona ilikuwa kukichwa ya Xavi Hernandez, maremplacement mbaya unamtoa Yamal parce que red card inapatiliwa kwa huyu mchezaji wao mlinzi ambaye ni Aro, unafanya mabetiza ambayo unapelekewa kupiga red card wewe pekee wakutie nje. Vikosi ambao unapanga viko vizuri.
Hiyo tatizo mojawapo.
Maana ukitizama kwamba Xavi ni mtu ambaye anakuwa na Barcelona ambaye huenda level yake haiendana, pia ni timu ya Barcelona ambayo mausajili ambayo amefanya haikuwasaidia zaidi. Lewandowski ambayo amemleta, tunasema kwamba ni uzee ambayo iko mbele, ni Meyek Bitere ndio wa Barcelona, mekazi ambayo anastahili kuifanya hakuna. Ukitizama miongoni ya wachezaji ambao wanakuwepo hapo, Gundogan anawasaidia, kuna kwa ile upungufu ambayo inakuwa zaidi katika timu ya Barcelona, lakini kutegemea kombe katika hii msimu ni kitu kia kuotea mbali zaidi kwa timu ya FC Barcelona.
Asante sana. Na kuhusu habari zingine ambazo tulitaka kuzungumzia, ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, ni kwamba kufuatana timu na tamaduni za timu ya Real Madrid tangu iwepo, ni kwamba kila wanapopata taji timu ya Real Madrid huwa wanaremba sanamu ya miguu ya miungu wa Kihispania ambaye anaitwa Cybele kila wakati kwa rangi ya jezi ya Real Madrid. Natumaini picha unaiona vizuri kwamba jinsi wanavyoremba sanamu hiyo ya ambayo inapatikana kwa Hispania ya miungu ambayo anaitwa Cybele wa huko Real Madrid. Na Real Madrid ukiangalia katika kiwango hii imefanya vizuri sana, vizuri sana. Na final kama jinsi mwenzangu anatoka kusema hapa itatendeka tariki 1 mwezi wa 6 mwaka 2024 ndani ya uwanja wa Wembley huko Uingereza. Na mwenzangu Kigabi Maya, kuhusu mechi ambayo itachezeka final, ukiangalia ni mechi ambayo kweli inakutanisha vigogo viwili sana.
Maanake kabisa ni mwamba kuzidi ya mwamba kabisa. Je, tutegemee kwamba Real Madrid inaweza kafurukuta katika timu ya Borussia Dortmund? Kwa sababu ukiangalia Borussia Dortmund na misumari ambayo wachezaji wanajituma vizuri sana kwa kucheza mpira.
Ni kwamba timu ya Borussia Dortmund ni timu ambayo inakuwa na wachezaji ambao ni wazuri, lakini itakuwa mbele ya timu pia ambayo inakuwa na uzoefu. Juu ukitizama timu ya Borussia Dortmund imecheza fainali yake ya mwisho ilikuwa ni 2013, ilikuwa ni wao dhidi ya Bayern Munich.
Ndiyo.
Lakini timu ya Real Madrid ukitizama mu miaka 10 ambayo zinapita ishachukua umwe fainali sita ambayo ishazicheza.
Ndiyo.
Na ni miongoni ya vitu ambavyo vinakuwa vinaonesha ile uzito ama ile ukubwa ya timu ya Real Madrid. Leo wanaelekea mu 18e finale yao ya Champions League ambayo watakwenda kuicheza.
Ndiyo.
Ukitizama tofauti na ile biko na 14 coupe, huenda wanaweza chukua hii, na ukitizama ma confrontation njia ambao wanatokea pa kwenye wako sasa, Real Madrid imetoka kuangusha klabu ya Manchester City, miongoni ya timu ambao wengi walikuwa wanasema kwamba hii ndio break ya timu ya Real Madrid, lakini imepita.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Wanakwenda kupambana na klabu ambayo ni ya Bayern Munich, wanagawa mechi ya awali, mechi ya marudio wanakwenda kumfunga mu intervalle ya 3 minutes na kwenda kumaliza mechi. Joselu anaokoa equipe. Unatizama timu ya Borussia Dortmund, c'est vrai que wamefanya kazi kubwa kwa mechi ya awali, wanapata bao moja ambayo ni Fan Grand ambayo wafungia, wanaenda kwa mechi ya marudio wanapata pia bao moja ingine ku Parc des Princes ya mchezaji Hummels.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana ukitizama ni timu mbili ambazo finali ne se joue pas mais finale se gagne.
Ndiyo.
Tunaweza zungumuza, lakini finali inaweza kuwa na hali yake. C'est vrai que Real Madrid iko mbele ku experience, ku vikombe, ku wachezaji pia timu ya Real Madrid, kumkufunzi pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Juu kitizama ule ambaye ni Ancelotti na huyu ambaye ni Edin Terzic ambaye ni wa klabu ya Borussia Dortmund. Ancelotti iko mbele zaidi kuvyote, tuseme tu miaka, hata kuvikombe, kuuzoefu ile iko.
Ndiyo.
Lakini pia Borussia Dortmund hatuwezi kuibeza, iko na wachezaji ambao ni wa revelation manake.
Ndiyo. Ndiyo.
Adeyemi ukimtizama mzuri, Sancho ambayo ametapikwa na timu ya Manchester United ambayo imempana kwa mkopo kule, kazi kubwa dairi.
Ndiyo.
Umetizama mechi ya awali dhidi ya Paris Saint-Germain, anafanya madribble ambazo zilikuwa ziawahi kuwa.
Ndiyo.
Biko na Marco Reus ambaye miaka yake inakwenda, lakini mchezaji ambaye anakuwa anawasaidia leo hii huyu mchezaji mu Ivory Coast ambaye anakuwa akiumia, huyu ambaye ni Haller, lakini kuna kuwa Olfal Gras ambaye anakuwa hapo mbele ambaye anakuwa anawasaidia Real Madrid pia ambayo iko na incontournable, unaweza mbana Vinicius, lakini kuko huyu ambaye ni Jude Bellingham ambaye anakuwa hapo, Rodrigo pia ambao wako, Fede Valverde ambaye tusiongei, manake wakina Tchouameni na wakina Camavinga ambao wanakuja, maana ni finali ambayo itajidecide juste 90 minutes ya pale Wembley, ndio bingwa atakwenda kuonekana.
Ndiyo, ale. Bellingham. Ndiyo.
Lakini kusema huyu yuko na uzoefu, huyu ana uzoefu, huyu yuko na wachezaji, huyu ana mchezaji, surprise inaweza tokea muda wote, lakini Real Madrid inapewa kipao cha mbele zaidi ya kuchukua ikombe.
Asante sana. Niseme kwamba ndugu mtazamaji, kuhusu mechi ambayo itachezeka ya Champions League ni kwamba atakayekuwa arbitre central la mechi hii ambayo itachezeka Champions League tariki 1 Juni huko Wembley, Uingereza, ni kwamba itakuwa ni raia wa Slovenia ambaye anaitwa Slavko Vincic ambaye atakuwa arbitre wa final hiyo ya michuano ya Champions League. Mwenzangu Patrick Gabima, ili tupate kumalizia, unaweza kuwa na habari tu fupi kama vile za usajili ambao unaweza kuwa uko nazo, tupate kumalizia kipindi cha soka ambacho tunakuwa tukiwa na ndani ya juma ila MWK TV.
Miongoni ya zile habari ambazo zinakuwa zinarindima katika ulimwengu wa soka ni kwamba ni timu ya Barcelona ambayo kwa sasa wanaendelea manake na zile harakati za kuzungumza na mchezaji ambaye ni Lewandowski, ya kusemekana kwamba kazi ambayo ameifanya msimu haiko rendement ambayo alikuwa anaisubiria, na kwa hiyo wanakuwa katika zile harakati za kumwambia apunguze mshahara wake, huenda anaweza fikia mema hata mshahara wake naipunguza tofauti na gisi ilikuwa anasubiriwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kunakuwa pia Kylian Mbappe ambaye uwezo mkubwa ni yeye kutua kunako klabu ya Real Madrid, kwa maana ile ndio reve yake.
Ndiyo.
Mamake mzazi Faiza Lamar amezungumza kusema kwamba mtoto wangu ataelekea kule na nyumba tayari kwenye ishafikia isha kuwepo hapo.
Ndiyo. Ya Sergio Ramos amemnunulia.
Lakini kazi kubwa inakuwa ni ile pesa ambazo atakuwa anapewa. Juu Mundo Deportivo inakuwa inazungumza, juu ni gazeti ambayo inakuwa inashabikia zaidi timu ya Barcelona, inasema kwamba huenda anaweza kuwa mchezaji ambaye anaweza kuwa anapewa pesa nyingi, lakini marka ya karibu zaidi na Real Madrid inasema kwamba atakubali kupunguza pesa zake za ambazo alikuwa anapokea katika timu ya Paris Saint-Germain, anashuka hata chini zaidi 40% ambayo inaweza kupotea meme.
Ndiyo. Paris Saint-Germain. Na ukiangalia msiku za mbele alikuwa anasema kwamba hawezi akaingia Real Madrid wakati Vinicius ama Jude Bellingham ama Rodrigo anaweza mtambuka mshahara, na hilo inakuwa ni jambo ambalo kweli ni hivyo tu kwa sababu ya soka. Neno lako la mwisho inakuwa ni lipi tupate kumaliza na kipindi hichi?
Ni kukushukuru zaidi ndugu Roger Seko, pia acha nishukuru ngambo ya pili ndugu Benjamin kwa kazi kubwa ambayo inafanyika huko.
Ndiyo.
Pia hatuwezi kosa pia kushukuru ama kusema asante kwa wale wasikilizaji wote ambao Wanakuwa wanatutizama kwa mida kama na hizi, ambao pia wanakuwa wapendelevu wa soka, wale pia ambao wanaweza penda kupongeza huku na kule, wale ambao wanakuwa wanajisogeza siku nenda rudi, tunakwenda kusema shukurani zaidi.
Wakitazama. Ndio. Asante sana ndugu mtazamaji, habari ambazo ziko motomoto kuhusu habari za tetezi za usajili ni kwamba Liverpool wanavutiwa na winga wa Newcastle mwenye umri wa miaka 23 Anthony Gordon ambaye alianza kucheza soka katika klabu ya Everton. Habari kutoka gazeti la Stars ya kwa Kiingereza. Na mkataba wowote wa Gordon unaweza kukatika tumaini ya Arsenal kumsajili mshambuliaji wa Newcastle mwenye umri wa miaka 24 raia wa Uswidi Alexander Isak msimu huu wa joto. Na habari ya kutoka gazeti la Express. Mshambuliaji wa Colombia Luis Diaz mwenye umri wa miaka 27 amepuuzia tetezi zinazomhusisha na uhamisho wa kwenda Paris Saint-Germain akisema mambo mazuri yanakuja. Ni habari kutoka gazeti za Mirror inasema hivyo. Vile vile Sheffield United iko tayari kutoa ofa ya pauni milioni 8 kwa mlinda mlango wa Sunderland Mwingereza Anthony Patterson mwenye umri wa miaka 23. Ni habari kutoka gazeti la The Sun ndio imetosha habari. Zingine habari kwamba Newcastle wanapigwa upatu kumsajili mlinzi Tosin Adarabioyo mwenye umri wa miaka 26 kwa uhamisho wa bure mkataba wake wa Fulham utakapomalizika msimu huu wa joto. Na habari kutoka gazeti la The Mail ndio imetosha habari hizo. Kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Shukrani zangu tena zirudishwe kwake mwalikwa wetu ambaye nilikuwa naye akakubali kweli kualikwa kwetu na akafika ndani ya studio, Bwana Patrick Gabi Maya ambaye ni mtangazaji wa soka katika mji wa Uvira ambaye anasikika kabisa sana. Mimi nite vile vile Roger Seko Rafala ambaye nakuletea kipindi cha Viwanjani leo katika channel yetu ya MWK TV. Nyuma kamera ilikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba ujiabone na kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV ikiwa kwenye platform ikiwa ni Instagram, YouTube, TikTok hata Facebook unatupata MWK TV, unapata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.